Nasema
Unaongea na Recho Mkadala, katibu wa BAWACHA mkoa wa Ilala.
karibu.
Asante Mheshimiwa Daniel, nimepiga simu yako hii kuomba kura yako kwa ajili ya Mbowe. Naomba sana kura yako ili Mheshimiwa Mbowe aweze kuendelea kutuongoza tena katika kipindi kingine cha miaka 5.
Sasa nisikilize kwa makini.
Ehe, na kusikiliza.
Wewe ni kampeni manager wake?
Na ubaya mimi nikipiga simu kumtafutia kura.
Nimekuuliza, nataka nijue kama wewe ni kampeni manager au wewe ni mpiga kura, kwa maana mjumbe au.
Mimi ni katibu wa BAWACHA mkoa wa Ilala, ina maana mimi sio mjumbe, na kwa sababu sio mjumbe nikaona nijipe jukumu la kumtafutia Mheshimiwa Mbowe kura.
Okay, nikuulize swali.
Uliza.
Unajua kibaya chajitembeza, kizuri chajiuza?
Labda ufafanue nini maana ya msemo huo na ni kwa sababu gani?
Kwa sababu kwa siku ya leo wewe ni mtu wa nne kupiga simu akimwombea Mheshimiwa Mbowe kura.
Kitu ambacho sio jambo baya na sio kosa kikatiba ya Chadema.
Okay. Miaka mingapi ambayo Mbowe kakaa madarakani?
Miaka aliyokaa madarakani Lissu ndio hiyo hiyo miaka aliyokaa madarakani Mbowe. Twende baba, tutafika.
Kwa nini asiwe Lissu awe Mbowe?
Na kwa nini asiwe Mbowe awe Lissu? Kwa sababu wote wameongoza miaka 20 ya nani? Na mshauri wa Mbowe ni Lissu, makamu mwenyekiti wa chama kwa miaka 20, kwa miaka 5, miaka 20 akiwa kwenye idara mbalimbali.
Kwani
Sasa kwa nini asiwe Mbowe? Kwa nini awe Lissu mshauri? Kama amekosea chochote Mbowe, basi ujue ni Lissu ndo sababu, kwa sababu yeye ndo mshauri wa karibu.
Asante. Kama yeye ndo last say wa mwisho kwa miaka 20 na tunaona chama kinakoelekea ni pabaya, tunahitaji tushauriane kama wewe.
Akielekei chama, rudisha maneno yako hayo mdomoni. Chama akielekei pabaya hichi baba.
Sasa nisikilize, mimi ni mpiga kura uliyenipigia simu, nisikilize, usiwe mkali.
Hii ni demokrasia.
Mimi ni mpiga kura ambayo umenipigia mimi simu, na mimi ndo nayesikiliza watu ambao mimi wamenipa ridhaa kuwa mjumbe wa baraza kuu na mjumbe wa mkutano mkuu, napaswa niwasikilize mimi.
Sijakuwa mkali. Yani ni hivi.
Walio wengi wanamhitaji Lissu, nyinyi ambao hata sio wapiga kura mnamhitaji Mbowe.
Wengi wako wapi hao? Wengi wako wapi? Hiyo tathmini mmeifanyia wapi hao wengi?
Mimi ni mojawapo namtaka Lissu, nisikize, mimi ni mojawapo ambaye ni mpiga kura namtaka Lissu.
Wewe binafsi yako unamtaka Lissu, ila mimi namtaka Mbowe.
Wewe ambaye sio mpiga kura namtaka Mbowe, wapi na wapi?
Yaani ni hivi, mimi namtaka Mbowe, wewe kama unamtaka Lissu ndo demokrasia hiyo. Kwani shida iko wapi babangu? Tulazimishe wote tule ugali wakati tuna uwezo wa kununua wali. Umesikia? Wewe una uwezo wa kuna nini wewe? Mimi namtaka Mbowe, yaani namtaka Mbowe leo na kesho na kesho kutwa na hata milele. Kwa hiyo usinilazimishe.
Aha, kumbe wewe unalazimisha hata milele. Hebu niambie ni kipi ambacho unatarajia atakifanya au yeye ni sera ipi aliyoisema?
Ndugu yangu una paniki sana. Hii ni demokrasia. Afu Lissu hatoki chama kingine, ni Chadema na Mbowe ni wa Chadema, wote wa kwetu hao. Box la kura litaamua tarehe 21. Asante sana, nikutakie mchana mwema, ule salama.
Nisikilize kwanza, nisikilize.
Kwa heri. I don't waste my time anymore.
Huna lolote karakabao Mbowe wako.